Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis ametoa msaada wa dola za Marekani 121,000 kwa waathiriwa wa mashambulizi ya wanamgambo katika jimbo la kaskazini mwa Msumbiji la Cabo Delgado. Hii ni kufuatia wito uliotolewa na askofu wa Pemba Luis Fernando Lisboa kutaka msaada kwa maelfu ya watu waliofurushwa makwao na wavamizi wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Kiislamu ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi katika eneo hilo tangu mwaka 2017. Takriban watu 430,000 wamebaki bila makazi. Askofu Lisboa amewaambia waandishi wa habari kwamba msaada huo utatumiwa kujenga vituo vya afya hususan katika maeneo ambako wakimbizi wengi wanahifadhiwa katika wilaya za Montepuez na Chiure. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amepata udhibiti wa taasisi za kisiasa nchini mwake baada ya uchaguzi wa bunge ambao ulisusiwa na vyama vikuu vya upinzani jana Jumapili. Maduro na washirika wake wa kisiasa wa mrengo wa kushoto walipata asilimia 67.7 ya kura hizo, huku zaidi ya asilimia 80 ya kura zikiwa zimehesabiwa. Tume ya uchaguzi imetangaza kwamba upinzani ambao kwa kiasi kikubwa ulisusia zoezi hilo ulipata asilimia 18 ya kura. Rais wa tume ya kitaifa ya uchaguzi Indira Alfonzo amesema asilimia 69 ya wapiga kura waliokuwa wamejiandikisha hawakushiriki kwenye uchaguzi huo. Wachambuzi wanasema ushindi huo wa Maduro huenda ukawa pigo kubwa kwa kiongozi wa upinzani Juan Guaido ambaye aliwaongoza wapinzani wenzake katika kususia uchaguzi huo wakisema kwamba ulikuwa umeibwa. Wasiwasi kuhusu mazungumzo ya mustakabali wa Uingereza baada ya kujiondoa kwa Umoja wa Ulaya umeendelea leo Jumatatu, huku kukiwa na juhudi za mwisho mwisho za kufikia mwafaka zikiwa zimesalia siku 24 tu kabla ya nchi hiyo kuondoka rasmi kutoka kwa umoja huo. Kumekuwa na ongezeko la wasiwasi kwamba iwapo mwafaka hautapatikana, basi kutakuwa na hali ya sintofahamu baada ya Uingereza kuondoka tarehe 31 mwezi huu. Mazungumzo yalitarajiwa kuanza tena mjini Brussels, Ubelgiji, kati ya waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson na rais wa Jumuiya ya Ulaya Ursula von der Leyen. Kwa wiki kadhaa sasa, pande hizo mbili zimekuwa zikijadiliana kuhusu masuala kadhaa yanayohusu mustakabali wa biashara kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya baada ya mwaka huu kuisha. Na China imetangaza leo Jumatatu kwamba imesitisha ununuzi wa nyama ya ng'ombe kutoka kwa kampuni kubwa ya Australia Meramist Pty Limited, ambayo ndiyo ya sita kukabiliwa na hali kama hiyo katika nchi ambayo ni chanzo kikuu cha nyama zinazouzwa nchini China. Ingawa China haikutoa maelezo kuhusu kilichoipelekea kuchukua hatua hiyo, tayari makampuni matano ya Australia yamepigwa marufuku kuuza nyama yao ya ng'ombe nchini China kwa sababu kadhaa, ikiwa ni pamoja na kutotimiza masharti ya vyeti vinavyohitajika kwa wafanyabiashara. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili umeendelea kuzorota tangu Australia kutaka uchunguzi ufanyike kuhusu chanzo cha virusi vya korona ambavyo viliripotiwa kwa mara ya kwanza nchini China.